Kabla ya sehemu yetu ya Kitaeleweka, nikupashe tena taarifa iliyokuwa kidogo imeleta matatizo. Ni kwamba bunge la seneti sasa linataka waziri Fred Matiangi na katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang washtakiwe kuhusiana na sakata ya shamba la Ruaraka. Katika ripoti hiyo iliyojadiliwa leo bungeni, maseneta wanazitaka taasisi za serikali kurejesha pesa za umma zilizopotea katika sakata hiyo.
That the chairperson of NLC should take personal responsibility as our recommendation in this. And I also believe, Mr. Speaker, sir, that the then Minister of Education, Dr. Fred Matiangi, should also take personal responsibility on this matter.
If the evidence eventually says this person is culpable, Mr. Speaker, then whether it's a small well, a small fish, or omena, Mr. Speaker, or mbuta, Mr. Speaker, or a well, Mr. Speaker, that person must be held culpable, not because of how big he is.
Money has been stolen through this. How do we double pay? How do we triple pay on one property in terms of billions? And we are talking on the other hand that we need to reserve and protect Kenyans against corruption. I applaud and I want to support this.